Mechi ya Simba na Alliance, ukiangalia tactical analysis ya Simba, mwalimu wao alizungumza, walikuwa na wali control movement nzuri, hata wali control passing game yao, walikuwa na successful passing combination. Passing combinations zilikuwa nzuri kutoka mwanzo mpaka mwisho, na ukiangalia mechi coaching half time walikuwa vizuri, baadaye wakaja wakashinda goli 4, ilikuwa 1-1 mpaka half time. So coaching half time ya mwalimu ilikuwa nzuri, so tactical team talk ilikuwa nzuri sana ya Simba. Na ukiangalia kwenye combination play ya mipira ya chini tunasema 1-2 combination in the box, passing on the ground, walikuwa vizuri sana. Passing combination na mipira ya chini walikuwa vizuri. Penalty box combination play walikuwa vizuri. Penalty box play walikuwa vizuri. Ball control movement walikuwa vizuri. Ball control under pressure walikuwa vizuri. Passing box two touch, passing box three touch, passing box one touch, one two box passing walikuwa vizuri sana. Shooting box ya Mkude goli ya kwanza walikuwa vizuri. Square pass combination ya Simba walikuwa vizuri sana. Combination pattern of play walikuwa vizuri. Combination play shooting walikuwa vizuri. Line breaking runs ya Kagere alikuwa vizuri sana. Line breaking passes ya Shiboub alikuwa vizuri. Combination ya 1-3 passes walikuwa vizuri Simba. Body blocking ya Wawa alikuwa vizuri. Triangle one touch play walikuwa vizuri Simba. So Simba kwenye wal control movement nzuri, ball position walikuwa vizuri, hata team ball control yao ilikuwa nzuri sana. Ukiangalia na Mtibwa hawakuwa vizuri kwa team ball control pia. Simba hizi mechi mbili wameimprove sana. Ukimwangalia Wawa body blocking yake alikuwa vizuri sana, na kama nilivyosema passing combination ya Simba kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ilikuwa nzuri sana. Mechi ilikuwa away. So mechi hizi mbili Simba wamebadilika sana kiufundi, kitactical play, kucheza kiufundi, na mechi inayokuja nafikiri Mwadui lazima wapambane kuweza kupata matokeo, kwa sababu Simba mechi hizi mbili wamebadilika sana kwenye ufundi.